Hiki ni kipindi chetu kinaitwa Raha
Ya UDAMBU UDAMBU.
Raha ya nini?
UDAMBU UDAMBU.
Piga kelele kwa ubavu wake. Jamani za leo wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Raha ya UDAMBU UDAMBU, wananiita MC Uchochoroni, MC mwenye CV zake town, nisiogopa dudu wala mende. Nafanya hii kazi sehemu aina yoyote, akinipeleka posta nafanya, Kariakoo nafanya, na ukifika maeneo kama haya nafanya pia. Napatikana maeneo ya Saku Mzambarauni, hapa ni stand kabisa magari yanayoelekea Chamazi. Ndio mimi MC mwenye CV zangu town, hakuna asiyenijua. Hapa ni Mzambarauni, ni mtaani kwetu. Tumekuja kutembelea watu, ndugu jamaa na marafiki. Nikiwa kama MC ambaye naanza na brandi hii ya Ubavu TV Online. Karibuni jamani, ndugu jamaa na marafiki. Wananiita MC Uchochoroni, MC mwenye CV zangu town, nisiogopa dudu wala mende. Nadhani nyinyi wenyewe mnanifahamu, uongo uongo? Sasa basi, hiki ni kipindi chetu maalum kinaitwa Raha ya UDAMBU UDAMBU. Tuko na Ubavu TV Online. Kwa hiyo nimekuja mtaani kwetu ili tufanye mambo yawe mbengele mbengele. Mnajua maana ya mbengele mbengele? Unasema yale ya moyoni. Yale watu wanaokuboa, watu wanaokuboa, maana watu hawawezi kuvumilia mambo. Watu wanapenda UDAMBU UDAMBU. UDAMBU UDAMBU si mnaujua? Asanteni sana. Kwa hiyo kama una dukuduku lako na mtu, weka mambo. Maana kuna vitu vingi vya UDAMBU UDAMBU huku Swahilini kwetu, si mnavijua? Kwa hiyo karibuni sana. Naomba sasa, nataka niku kitu cha marasta sasa hapo. Atuchekeshi wewe. UDAMBU UDAMBU. Asante. Dada unaitwa nani?
Mimi naitwa Asha.
Asha nani yani?
Asha Muhammad Mnyachi
Hauna AKA?
aka Sina.
Asante sana. Hapa mtaani kwetu wewe unakelekwa na kitu gani yani mtaani, na UDAMBU UDAMBU gani ambao unao wewe kama wewe?
Kinachonikera mimi hapa mtaani, yani maneno maneno. Watu wazima yani wanapenda sana maneno maneno, ugomvi ugomvi mwingi yani.
Maneno maneno.
Makundi mara gombana yani hivyo.
Maneno maneno yani ni kama yapi? Yani naomba kidogo ya uyatoboe toboe.
Maneno yaliokuwa hapa mtaani wenyewe watu wazima, maana sisi hatufuatilii wasichana.
Ndio.
Yani wanapenda sana yani unafiki unafiki, yani kuchongeana chongeana maneno, mara huyu kagombana na huyu, yani hivyo.
Asante sana. Jamani, mmeshasikia UDAMBU UDAMBU wa Asha. Huyu anaitwa Asha Polisi. Uongo uongo? Asante sana Asha Polisi, hataki UDAMBU UDAMBU wenu jamani. Masuala kumfuatilia watu wazima ovyo, watu msiojua kukaa na kuoga kwenu, kwapa za watoa harufu. Asha Polisi hataki jamani. Naomba waambie neno la mwisho, wasikufuatilia katika maisha yako ama ni vipi?
Yani neno la mwisho nataka kuambia, kwanza ni spendi maneno maneno mengi yani. Kwanza kuongea siwezi. Alafu sasa watu wazima wapunguze yale mambo ya ugomvi ugomvi katika mtaa ili waishi kwa amani. Yani hivyo.
Asante sana jamani. Mmeshasikia UDAMBU UDAMBU wa Asha Polisi? Huyo ndo kibonge mwenyewe, kibonge mapozi hatari na nusu hatari. Tunaenda na mwingine, kuna dada yetu hapa mmoja, naomba ujitambulishe kidogo. Unaitwa nani dada?
Naitwa Fatuma Rashidi, natokea mtaa wa Chamazi, Mzambarauni. Namwambia huyo kijuso asokuwa na haya, kazi akikaa kuta Mama Umi, nimekula chake, nimetembea na mume wake, akome.
Hapo hapo unaweka nukta kidogo. Hapo hapo jamani, nataka kwanza ujitambulishe, unaitwa nani? Yaani AK yako ni nani kwanza?
Naitwa Mama Umi Mrs. Mwarami Folili.
Asante. Anaitwa Mama Umi aka Mrs. Mwarami Folil. Hatari jamani, watoto wa Chamazi. Asa Mzambarauni mnanichekesha sana jamani. Naomba sasa uwaambie, unawaambia nini hao watu ambao wanaopenda kufuatilia Mrs. Mwarami OG?
Namwambia akome, ashike adabu yake, kila mtu na maisha yake. Kama mimi napewa 100, yeye apokee 50 anaopewa. Aangalie maisha yake. Sili kwake, sikai kwake, kila mtu na maisha yake.
Asante sana. Mmesikia jamani? Mrs. Mwarami hapendi UDAMBU UDAMBU wenu, hapendi mumfuatilie katika maisha yake jamani. Muacheni na Mwarami wake, akipata 100, 250 ya kwake inamtosha jamani. Asante sana Mrs. Mwarami.
Nawe pia asante.
Dada unaitwa nani?
Naitwa Chichi Ramadhani.
Chichi Ramadhani, una udambu udambu gani labda da Chichi?
Na udambudambu wa mikopo hapa Mzambarauni.
Oh. Jamani, Chichi ana udambu udambu wa mikopo hapa Mzambarauni. Inaonekana hapa Mzambarauni wengi ni wakopaji sana eh.
Ana wanapenda kukopa kikulipa hawalipi.
Asante jamani, yani MC nimechoka. MC mwenye chochoro zangu nimechoka, maana hata siku moja kwanza mikopo nafanya kuisikia tu, sijawahi kukopa.
Njoo Mzambarauni utaona watu wanavyokopa.
Kwa hiyo mtu akikopa inakuwa arudishi ama anachelewesha kuirudisha.
Mwingine arudishi mpaka afuatwe, mwingine anacheleweshwa kurudisha pia afuatiliwe, na wengine wanatafuta watu nidhamini, ukimdhamini apeleki hela ya watu. Anakwambia oh, mimi picha yangu haipo, mimi picha yangu sio imefanya. Sasa walipe mikopo ya watu.
Asante, asante sana jamani. Jamani, anaomba Chichi mlipe mikopo. Mlipe mikopo. Ukijua kukopa mwanamke wa Kitanzania jamani, ujue na kunini?
Kurudisha.
Sio tena mnakopa tena tunaingia chochoro. Mtu anakuja kwako, anakuja kukudhamini. Akisha kudhamini jamani, basi usimtese yule alikusaidia, yule ni udugu wako jamani. Kwa hiyo neno la mwisho dadangu, unawaambiaje watu kama hao neno la mwisho yani?
Walipe tu mikopo ya watu.
Asante sana jamani. Asante jamani. Na dada hapa, ujambo?
Jambo.
Mambo.
Poa.
Unakaa wapi dada?
Nakaa Mzambarauni.
Kero yako kidogo ni nini dadangu?
Ah, huku bwana
Nakwambia kuna kero gani? Yaani yoyote ile, kama una kero unasema.
mazingira mabovu, barabara sio nzuri.
Asante sana, barabara ni chafu chafu, si ndio?
Yaani mazingira mabovu, barabara sio nzuri. Maji mvua ikinyesha, yani shida ni kero
Basi ili tutalijumuisha, nadhani wapo wanaotuangalia, wanatuangalia watu wakubwa, watu wenye CV zao mjini. Naomba kwa barabara watashughulikia maeneo ya Saku Mzambarauni, barabara ni chafu, kipindi cha mvua, madimbwi nini na kopo nini, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo tutaiomba serikali yetu ya awamu wa mama yetu, kwa sababu wanawake ndio tumeshikilia usukani. Najua tutapambana, tutafika na mtawekewa alama hadi uchochoroni. Sawa?
kabisa.
Asante sana. Dada, samani na kidada dada hapa kidogo, naomba kidogo nikioji. Za saa hizi? Usicheke, za saa hizi dada.
Nzuri, habari yako?
Salama kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Aisha Imidi.
Sauti kidogo, unaitwa nani?
Aisha Imidi.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mkoani au da?
Mkoani.
Kusini.
Watoto wa kusini. Hatari na nusu. Na kwa hapa Mzambarauni unaishi sehemu gani?
Naishi Mzambarauni, mtaa Lilondo.
Kero yako ni nini dadangu?
Kero yangu jamani, mikopo.
Kero ni mikopo.
Kero ni mikopo. Wamama tunawadhamini kwenye mikopo, lakini kurudisha marejesho mtihani. Jamani, warudishe hela za watu.
Jamani. Naona hapa Saku Mzambarauni ndio shughuli yenyewe mikopo jamani. Uongo uongo. Sasa mtu unachukua mkopo wa mtu urudishi, na labda mwingine sometime urudisha, kejeli, matusi na kwa haipendezi. Mikopo hii na maana kuna mikopo sasa hivi, kuna chupi mkononi, kuna kidimbwi.
Mama, kuna chupi mkononi, kuna kidimbwi, kuna ndio chapu chapu, kuna chikundi
No. Kwa hiyo umesema kuna mikopo mingapi dadangu samani?
mingi zaidi ya mmoja.
Mingi sana. Yaani ni
Kopa wa mama
inaonyesha chapu chapu ndio inasumbua zaidi.
sana kabisa.
Yaani chupi mkononi. Kwa hiyo unawashauri nini, wakope waendelee kukopa ili walipe au waachane na hiyo mikopo?
Shauri akina mama wa Mzambarauni wakikopa hela za watu wafanye biashara wapate kurudisha marejesho kwa urahisi.
Asante sana jamani. Aisha Imidi Wasaku Mzambarauni anawashauri wa mama wote, ukishakopa urudishe jamani.
Kinachoshangaza, mtu mmoja ana mikopo zaidi ya mmoja, mikopo 10, 6, 7, 8. Hana kazi, hana biashara. Ikitokea kwamba mimi ndo Aisha Imidi sasa nikachukua hiyo chapu chapu, simchukue yule mbambamba yule halipi, jamani, ananisaidia rejesho.
Akusaidii jamani.
Nyie mnayechukua mikopo wa mama watu, mnayechukua wadada, inakuwa sio vizuri. Unachukua mikopo 10 huna kazi, shoga yangu, unategemea utalipa na nini jamani? Huo si umbambamba huo? Umbambamba upendezi jamani. Kwa hiyo nawashauri nini cha mwisho cha kuwaambia? Je, waendelee na mikopo kukopa au wapunguze mikopo au wasikope kabisa?
Mimi nachowashauri wapunguze mikopo, eti wengine wanajiita chura wa mikopo.
Chula ya mikopo mjini. Chula ya mikopo lakini hata kibanda hana.
Marejesho walipi? Eti yote tunavaa bikini nyeupe.
Asante sana jamani. Kwa leo naona tuishie hapo kwa sababu ni kipindi chetu kitaendelea. Si ni kipindi chetu kinaitwa Raha ya Udambu Udambu. Tutatembelea haya maeneo. Naona haya maeneo nimepata hapa tu. Haya ni maeneo ya Lilondo, uongo eh? Hapa ni Saku Mzambarauni kama unaelekea Chamazi, Azam Bakhresa kule kwenye masuala yetu ya mpira. Kwa kuna kona fulani ya Saku Mzambarauni hapo, ukiuliza tu mtaa Lilondo utakuta mama kama wote. Hawa mama ni chura wa mikopo. Hawa mama hawaogopi kukopa. Mtu mmoja ana mikopo 20, angalia biashara hana. Utalipa na nini? Huo ni umbambamba. Inakuwa haipendezi jamani. Kwa hiyo jamani, mimi nashukuru sana mkiwa na MC wenu, MC Uchochoroni, MC mwenye CV zake town, nsiogopa dudu wala mende, namiliki gari kubwa na gari dogo pia. Na ndio maana hata kwa mkopo mmoja sina jamani. Uongo uongo. Asante sana. Hii ni usisahau kusubscribe YouTube yetu Ubavu TV Online. Asanteni sana.